Donc, nous, nous prenons la parole ici, nous demandons aux jeunes Rwandais de faire la guerre au Rwanda. Vous imaginez la gravité des propos. Et donc, il est évident, et c'est pour ça que tous les Congolais, nous devons nous unir. Lorsque nous parlions tout à l'heure de faire un bloc derrière les présidents de la République, c'est pour mettre fin à ce type d'aventure. Et nous saluons ici l'engagement à nos côtés des membres de la communauté Banyamulenge qui se sont désolidarisés, qui contribuent à travers le travail que nous faisons dans les institutions pour que nous puissions ramener la paix dans les hauts plateaux. Il faut savoir que c'est lui qui arme les M23, c'est le Rwanda. C'est lui qui arme les Red Tabara, c'est le Rwanda. C'est lui qui arme les Twirwaneho, c'est le Rwanda. C'est lui qui utilise les ambulances pour amener des drones et s'attaquer à des cibles civiles, c'est le Rwanda. Et donc nous, nous tenons le Rwanda pour responsable de ce qui se passe là-bas. Évidemment, les médiateurs seront pleinement informés de ces déclarations pour que ce type de déclarations de haine ne viennent pas compromettre l'obligation du Rwanda de quitter notre territoire. Voilà.
Hamjambo tena ndugu mtazamaji na msikilizaji wa New Africa TV pale popote ulipo. Kwa wale ambao mnatufuata mkiwa barani Afrika tunasema ni karibu sana. Wale ambao mnatufuata mkiwa Asia, Marekani, wale ambao mnatufuata mkiwa Ulaya, Canada, Australia hata na sehemu zingine tofauti, tunasema ni karibu tena kwa taarifa habari zetu za siku ya leo. Leo ni Jumanne tarehe ni 18 mwezi Agosti ama mwezi wa 8 mwaka wa 2026. Pale ambapo tunakwenda kurudi kwa update zetu za asubuhi ya leo, tukiangazia yale ambayo yanajiri kwa sasa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hata na nchi ya Kongo yote kwa ujumla. Na hilo ni jeshi la Kongo lenyewe ambalo limejulikana kwa jina la FARDC, likiendelea kuungwa mkono na makundi tofauti ya wazalendo pamoja na kikosi cha wanajeshi wengi waliotoka nchini Burundi ili kuambatana na jeshi hilo kupigana na kundi hili la waasi wa M23, ambalo pia kwa upande mwingine limekwisha kujiunga na kundi la Twirwaneho, sana sana ni kutoka kwenye milima mirefu ya Fizi, Uvira na Mwenga, kundi ambalo pia linaendelea kushtakiwa kuungwa mkono na serikali ya Rwanda ama na jeshi la Rwanda la RDF. Na bila kuponda muda, nataka moja kwa moja tuingie kwa update zetu za asubuhi ya leo, tukitizama jinsi hali ya usalama ilivyo kwa sasa mbele kwenye mistari ya mapigano, pale ambapo mambo yaendelea kuchafuka na kuwa mabaya zaidi. Mapigano makali yaendelea kupamba moto kati ya pande zote mbili, sehemu nyingi tofauti mkoa wa Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Hapo ni baada ya siku 5 mfululizo za mapigano makali sana, ambapo jeshi la Kongo pamoja na wazalendo waliweza kuyaleta mashambulizi makali sana dhidi ya ngome za Twirwaneho pamoja na M23, sana sana ni katika eneo la Kalehe, pale ambapo kumeripotiwa mapigano makali sana. Mlio wa marisasi mengi, silaha kubwa na ndogo, mabomu na makombora, droni juu angani zilikuwa ni nyingi sana, lakini kwa upande wa kundi hilo wapiganaji wa M23, hapo ni baada ya kuonekana kuwa walikuwa wameanza kupoteza baadhi ya sehemu ambazo zilikuwa mikononi mwao katika eneo hili la Kalehe. Ilibidi watafute msaada mkubwa sana ardhini ama wale ambao wanapigania chini, na msaada mkubwa waliweza kuingia angani wakitumia droni za kivita ili kuweza kutafuta jinsi wataweza kuwarudisha nyuma. Lakini kabla tuingie kwa update za mapigano siku ya leo, nataka tuanzie habari zetu kwa maneno makali sana ambayo aliweza kuyatangaza msemaji wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye amejulikana kwa jina la Patrick Muyaya, akijaribu kuzungumzia maneno ambayo alikuwa ametangazwa siku mbili zilizopita, wakati ambapo Wanyamulenge walikuwa wanakumbuka watu wao ambao waliweza kuuawa mwaka 2004 Pagatumba, hapo ni nchini Burundi. Walipokuwa kwenye sherehe hiyo nchini Rwanda, waliweza kumwalika mojawapo mwa viongozi ambao ni Wanyarwanda, ndugu ambaye amejulikana kwa jina la Tito Rutaremara, ambaye ni mojawapo mwa viongozi wakuu katika chama cha RPF ama cha FPR, chama ambacho ni chama tawala cha nchi ya Rwanda kwa sasa. Ndugu huyu aliweza kutamka maneno ambayo alileta confusion nyingi sana miongoni mwa watu wengi sana, ikiwemo Wanyamulenge, serikali ya Kongo na serikali ya Rwanda, pale ambapo alisema kuwa Wanyamulenge ni Wanyarwanda lakini Wakongomani.
Amesema vous êtes des Rwandais mais Congolais. Nyinyi ni Wakongomani lakini pia nyinyi ni Wanyarwanda. Ndio kisa na maana mnafaa kupigana mkomboe nchi yenu. Kongo ni yenu, lakini nyinyi mnafaa kujua kuwa nyinyi ni Wanyarwanda. Origine yenu ni Wanyarwanda, lakini kwa sasa nyinyi mnaishi Kongo, nyinyi ni Wakongomani. Sasa msemaji wa serikali kuu ya Kinshasa Patrick Muyaya aliposikia mambo hayo aliweza kumjibu kwa hasira kubwa sana, akidai kuwa hii ni mojawapo mwa njia ambazo nchi ya Rwanda inazitumia kuleta ubaguzi na chuki, mambo ya ukabila mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nataka msikize maneno ambayo aliweza kuyatangaza akiwa mjini Kinshasa. Mojawapo alisema hivi: Nous saluons l'engagement à nos côtés des compatriotes Banyamulenge qui contribuent au travail des institutions pour ramener la paix dans les hauts plateaux. Il faut savoir que celui qui arme les M23 bar ARC, c'est le Rwanda. Celui qui arme le Red Tabara, c'est le Rwanda. Celui qui arme le Twirwaneho, c'est le Rwanda. Celui qui utilise les ambulances pour transporter des drones et attaquer des cibles civiles, c'est le Rwanda. Celui qui répand les discours de haine et l'appel à la violence, c'est le Rwanda. Nous tenons le Rwanda pour responsable de la situation chaotique dans les hauts plateaux. Le Rwanda a obligation de quitter notre territoire, a déclaré le ministre de la Communication et porte-parole du gouvernement de Kinshasa, Patrick Muyaya. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, haya ni maneno ambayo aliweza kuyatangaza Patrick Muyaya akijaribu kumjibu kiongozi huyo ambaye anapatikana nchini Rwanda. Amesema kuwa tunashukuru wenzetu Wanyamulenge wa Kongomani ambao wanaendelea kuchangia kwa kurejesha amani mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akisema kuwa tunalaani vikali nchi ya Rwanda ambayo kwa sasa ndiyo inaweza kupeana silaha na kuleta na kuchochea mambo yote ambayo yanaendelea kwa sasa kwa kundi hilo wapiganaji wa M23. Amesema ni Rwanda ambayo iko nyuma ya M23, ni Rwanda ambayo iko nyuma ya Red Tabara, ni Rwanda ambayo iko nyuma ya Twirwaneho, ni Rwanda ambayo iko nyuma ya mambo yote ya ubaguzi wa kabila ambayo inaendelea mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni Rwanda ambayo inatumia ambulance ama ambulance ili kuweza kutransporte ama kubeba drone za mashambulizi angani, wakidai kuwa ni ambulance ambazo zinaenda kusaidia wagonjwa. Amesema kuwa tunahesabu nchi ya Rwanda kuwa nyuma kila kitu ambacho kinaendelea mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na tunaomba nchi ya Rwanda kutoka kwenye ardhi yote ya nchi yetu ya Kongo na kuacha nchi ya Kongo ikiwa huru. Alipoendelea kulingana na jinsi mnakwenda kumsikia, amesema kuwa hakuna siku hata moja nchini Kongo kumewahi kuwa ubaguzi wa kabila, isipokuwa tu nchi ya Rwanda ambayo inaendelea kusemea mambo hayo yote. Lakini swali ni moja, je, ni kweli hakuna ubaguzi wa kabila ambao unapatikana nchini Kongo? Mambo yote ni Kagame ama ni nchi ya Rwanda ambayo inasababisha. Mambo haya yanajiri wakati ambapo kabila la Wanyamulenge wanaendelea kudai kuwa wanaendelea kukataliwa kabisa na kufukuzwa na Wakongomani wengine wakidai kuwa ni Wanyarwanda. Moja wao wanakamatwa, wanauliwa vifo vibaya vya unyama, wengine wanachomwa, wengine wanakatakatwa, wengine wanakulwa. Wanasema kuwa mambo ya ubaguzi wa kabila imefika kiwango kingine kikubwa sana. Lakini kulingana na msemaji huyo amesema kuwa hakuna ubaguzi wa kabila ambao umewahi patikana mashariki mwa Kongo isipokuwa nchi ya Rwanda ndiyo iko nyuma ya kila kitu. Lakini kwa upande wa Wanyamulenge wanasema kuwa Wafuliru, Wanyindu, Wabembe na makabila mengine hawajatukubali kuwa Wanyamulenge, kuwa sisi ni Wanyamulenge kwa sasa. Kila wakati wanadai mnafaa kurudi kwenyu Rwanda. Kila wakati mnarudi kwenyu Rwanda. Alafu pia mmojawapo mwa viongozi wa kijeshi ikiwemo jenerali ambaye amejulikana kama Gasita, wakati ambapo alikuwa ametumwa hivi karibuni mjini Uvira, walikataa wakasema kuwa hawawezi kubali Mnyarwanda kukuja kuwaongoza, ilibidi wamrudishe huko.
Na hivi juzi alikuwa ametumwa kuweza kusimamia mambo ya renseignement na operation zone de defense ya pili. Bado wakongomani wengi wanasema kuwa haiwezekani kuchukua Mnyarwanda apewe nafasi hiyo ili aweze kufanya kazi hiyo. Sasa kulingana na Patrick Muyaya amesema kuwa mambo hayo yote ni Paul Kagame na nchi ya Rwanda. Hakuna mkongomani ambaye ako na ubaguzi wa kabila na chuki ya ukabila. Sasa sijui ndugu mtazamaji wa msikilizaji, kabla ni kuache usikize maneno hayo kwa urefu na kuomba kwa comment section uniambie kama ni kweli ni nchi ya Rwanda ambayo iko nyuma kila kitu kulingana na jinsi amesema, ama pia wakongomani wenyewe kwa wenyewe wameshakuwa na ubaguzi wa kabila wa hali ya juu sana. Ama ndugu huyu Tito amesema yale ambayo pia wakongomani wanayatangaza asubuhi na mchana. Nataka uniambie kwenye comment section. Acha nikuache ufuate Patrick Muyaya akiendelea kuzungumzia maneno hayo, alafu kuje kuniambia kwa comment kama wewe kwa upande wako unaona swashi.
Du tristement FPR. Sûr que vous avez suivi ce week-end, un idéologue du tristement FPR, donc un idéologue rwandais, est venu propager le venin, le poison de la division. Avant même que je n'entre dans les fonds, imaginez si un ministre congolais ou une notabilité congolaise prenait la parole pour demander à une communauté rwandaise de prendre des armes et de combattre le gouvernement ou les institutions rwandaises. Je serais très intéressé à voir la réaction, notamment de nos amis de la communauté internationale, parce que c'est les Rwandais qui crient souvent discours de haine, encore qu'on a démontré qu'il n'en existait pas en République démocratique du Congo. Et là, nous avons un exemple de quelqu'un qu'on dit président d'une certaine structure qu'on appelle Conseil des sages du Rwanda, donc le père, qui vient prendre la parole pour dire de nos compatriotes que c'est des Rwandais au Congo. Aujourd'hui, je crois qu'il y a eu une réaction cinglante et ferme des membres de cette communauté. Mais nous, nous savons que ces déclarations n'est pas le fruit du hasard. C'est une rhétorique persistante qui tend à justifier justement la guerre qui nous est faite. N'oubliez pas que les présidents rwandais, qui a toujours surfé sur les génocides rwandais de triste mémoire, parce que nous avons tous déploré la violence de ce qui s'était passé là-bas, mais qui a toujours pris prétexte sur la question de notre communauté, Banyamulenge, pour en faire la sienne et justifier la guerre et les massacres qu'il impose à d'autres communautés. Alors, il y a de l'agitation que j'ai vue de la part de père, évidemment sur les réseaux sociaux de manière habituelle, mais il est évident que là, pour tous ceux qui cherchent de preuves dans la communauté internationale, vous avez non pas seulement la preuve d'un discours de haine, vous avez la preuve d'appel à insurrection et vous avez la preuve justement d'un gouvernement qui ne pense, qui n'agit que pour la violence. En instrumentalisant la question de la communauté Banyamulenge, c'est d'abord chercher à semer la division entre Congolais, parce qu'ils stigmatisent cette communauté, mais c'est aussi un moyen pour eux de continuer à justifier une agression que nous avons totalement démontée en termes de raisons et de s'éloigner de ce qui a été prévu par les processus de Washington. Donc, je ne voudrais pas rappeler ce que nos compatriotes Banyamulenge eux-mêmes disent, qui n'ont jamais, eux, donné mandat à quelqu'un pour parler en leur place, pour redéfinir leur identité ou appeler à la guerre contre leur propre pays. Donc, nous, nous prenons la parole ici, nous demandons aux jeunes Rwandais de faire la guerre au Rwanda. Vous imaginez la gravité des propos. Et donc, il est évident, et c'est pour ça que tous les Congolais, nous devons nous unir. Lorsque nous parlions tout à l'heure de faire un bloc derrière le président de la République, c'est pour mettre fin à ce type d'aventure. Et nous saluons ici l'engagement à nos côtés des membres de la communauté Banyamulenge qui se sont désolidarisés, qui contribuent à travers le travail que nous faisons dans les institutions pour Pour que nous puissions ramener la paix dans les hauts plateaux, il faut savoir que c'est lui qui arme les M23, c'est le Rwanda. C'est lui qui arme les Red Tabara, c'est le Rwanda. C'est lui qui arme les Twirwaneho, c'est le Rwanda. C'est lui qui utilise les ambulances pour amener des drones et s'attaquer à des cibles civiles, c'est le Rwanda. Et donc nous tenons le Rwanda pour responsable de ce qui se passe là-bas. Évidemment, les médiateurs seront pleinement informés de ces déclarations pour que ce type de déclarations de haine ne viennent pas compromettre l'obligation du Rwanda de quitter notre territoire. Voilà. Alors, sur